Habari za leo mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha mafunzo ya biashara na ujasiriamali. Leo tunataka tujifunze kitu tofauti na kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita tulizungumzia masuala ya kujenga mtandao wa kibiashara. Lakini leo tunataka tuangalie namna gani unaweza ukasimamia mawasiliano na umuhimu wa mawasiliano katika kukuza biashara yako. Mimi naitwa Erick Chrispin, ni mfanyabiashara, mjasiriamali, lakini pia ni mkufunzi wa masuala ya biashara na ujasiriamali. Sasa ninapozungumzia mawasiliano katika biashara au mawasiliano ya kibiashara, nazungumzia kitu ambacho ni kiini kwenye kuifanya biashara yako ikue. Kwa kifupi, mawasiliano ni kiini katika kuifanya biashara yako ikue. Na mawasiliano maana yake ni jinsi ambavyo taarifa zinaweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine na kumrudia. Kwa maana ya kwamba wewe kama mfanyabiashara, biashara yako au wewe kama mfanyabiashara unawezaje kutoa taarifa kutoka point moja kwenda point nyingine kwa maslahi ya kukuza biashara yako na zile taarifa zikakurudia wewe. Hicho ndio kikubwa tunachokizungumza kwenye swala zima la mawasiliano. Sasa tunapozungumzia mawasiliano ya kibiashara yapo katika pande mbili. Kwanza kuna mawasiliano ya kibiashara ndani ya biashara yako. Kwa hiyo mawasiliano yaliyopo kati ya watendaji kazi ndani ya biashara yako ni ya muhimu sana. Lakini mbili, tunazungumzia mawasiliano yaliyopo kati ya biashara yako na wadau au wateja, watu ambao wako nje ya biashara yako. Yote ni mawasiliano ya muhimu sana. Kumbuka unahitaji wateja na wadau kutoka nje ya biashara yako ili kuifanya biashara yako ikue. Lakini pia kumbuka unahitaji watu wa ndani kwa maana ya wafanyakazi ili uweze kuendesha biashara yako na utendaji wa biashara yako wa kazi uende vizuri. Kwa hiyo unakuta mawasiliano yanasimama pande zote hizo kwenye kuendesha biashara yako na ukifanya biashara yako ikue. Na tunapozungumzia kuboresha mawasiliano, labda kabla sijasema kuhusu kuboresha, umuhimu wa mawasiliano mwingine ni kwamba mawasiliano yanakusaidia pia kujenga ule mtandao tuliokuwa tunauzungumzia mwanzo, kujenga mtandao wa kibiashara, kwa sababu kama unahitaji wadau, ili uweze kuwapata hawa wadau na kuishi nao vizuri, lazima utengeneze mawasiliano mazuri. Lakini pia inakusaidia kutengeneza uaminifu kwa wale wadau. Hauwezi ukatengeneza uaminifu kwa wadau au wateja au watu wote ambao unafanya nao biashara kama hautakuwa na mawasiliano mazuri na yanayojitosheleza kati ya hawa watu. Kwa hiyo mawasiliano ni kitu kizuri sana kwenye biashara kwa sababu kinaweza pia kutengeneza uaminifu kwenye biashara yako na kuweza kuikuza vizuri pamoja na watu wengine. Sasa vitu gani vya kuzingatia ili uweze kuboresha mawasiliano yako ya kibiashara na kusimamia vizuri mawasiliano yako ya kibiashara? Mimi nimeangalia vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni lugha. Hakikisha unapofanya mawasiliano ya kibiashara unatumia lugha ambayo ina support biashara yako. Lugha ambayo ukizungumza inawasiliana, yani inawasilisha maana ya biashara yako. Lugha ipo katika pande nyingi, kuandika. Kwa hiyo machapisho yote ya kibiashara yawe ni yale ambayo yanasababisha kupeleka taarifa zinazohusu biashara yako. Nembo za biashara yako, rangi za biashara yako unazozitumia, kila kitu, sare za biashara yako zinamaanisha lugha ambayo unawasiliana. Lakini kitu kingine cha pili ni jinsi ambavyo unaonekana wewe mwenyewe kama mfanyabiashara. Muonekano wako unatakiwa uwe una support ile biashara yako. Tukikuona tuweze kujua unafanya biashara gani, ili ukizungumza na ukionekana usipate shida ya watu kuelewa wewe ni mtu wa namna gani. Hii itakusaidia pia kutengeneza uaminifu kwa wale watu na kukuelewa kirahisi zaidi. Kwa hiyo unaonekanaje? Je, unavyovaa na wafanyakazi wako wanavyovaa, wanavyoonekana, hivi vitu vyote kwa pamoja vinasema chochote kuhusiana na biashara yako? Jaribu kujitizama. Kama hapana, unatakiwa kurekebisha. Itakusaidia sana kuboresha mawasiliano. Lakini kitu cha mwisho, jifunze kutumia teknolojia. Jifunze kutumia teknolojia kufanya mawasiliano mazuri na wateja wako, lakini pia na wafanyakazi wako wa ndani, mawasiliano ya kibiashara. Kwa hiyo kama unatumia teknolojia za kwa mfano mitandao ya kijamii, hakikisha kama una kurasa zozote za mitandao ya kijamii ambazo zinahusiana na biashara yako, basi maudhui inayoingia pale yote iwe inasapoti biashara yako ambayo unaifanya na wateja, ili waweze kuelewa kupitia humo. Lakini pia hakikisha unatumia Njia zote za mawasiliano kama email za kiteknolojia zilizopo, ili mradi tu zitakusababisha wewe uweze kufanya mawasiliano yakawa mepesi na wateja wako na wafanyakazi wenzio pamoja na wadau wengine wa kibiashara. Itakusaidia sana kuitangaza biashara yako na kuifanya biashara yako ijulikane, ionekane, kuna uaminifu, mawasiliano ni mazuri, utaweza kukuza biashara yako kirahisi. Mimi naamini umenielewa na umepata kitu hapo kwenye swala zima la mawasiliano ya kibiashara, na itakusaidia sana kukuza biashara yako kama ukifanya haya mambo madogo ambayo nimeyasema. Asante sana kwa kunisikiliza. Hapa ndo nimefikia mwisho. Tukutane tena kipindi kinachofuata tujifunze mambo mengine. Asanteni na kwaherini.